Karibu katika wasaa mwingine mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Marekani na Uingereza zinaamini kwamba Urusi haitoweza kutumia silaha za nyuklia licha ya rais wa Urusi Vladimir Putin kutamka hadharani kwamba wakati wowote anaweza katumia makombora ya nyuklia katika mataifa ambayo yanatoa msaada kwa ajili ya nchi ya Ukraine katika vita vinavyoendelea. Hata hivyo, Marekani na Uingereza zimesema kwamba mara kadhaa rais huyo amekuwa akitoa vitisho kwa ulimwengu akisema wakati wowote nchi yake itatumia makombora ya nyuklia, na wakati huu amesaini hati mpya ya matumizi ya silaha hizo za kinyuklia. Lakini kimsingi Bwana Putin amekuwa ni mtu wa kuwatisha walimwengu na kuleta hisia tofauti kwamba atatumia silaha hizo, jambo ambalo haliwezi likatokea. Kwa mujibu wa Keir Starmer, waziri mkuu wa Uingereza, amesema maneno hayo ya kutokuwajibika ya Urusi kuhusu silaha za kinyuklia hayatazuia uungaji mkono wa Uingereza kwa Ukraine. Akizungumza katika mkutano wa kilele wa G20 nchini Brazil siku ya Jumanne, waziri mkuu wa Uingereza alibainisha kuwa kutokuwepo kwa Putin na kumtaja kama mwandishi wa uhamisho wake mwenyewe kutoka kwa mkusanyiko huo. Alipoulizwa katika mkutano na waandishi wa habari mjini Rio de Janeiro ikiwa Waingereza wanapaswa kujiandaa kwa vita vya nyuklia, waziri mkuu huyo alisema haya ni maneno ya kutowajibika yanayotoka Urusi na ambayo hayatazuia uungaji mkono wetu kwa Ukraine. Sasa tuko katika siku ya 1000 ya mzozo. Hiyo ni siku 1000 za uvamizi wa Urusi, siku 1000 za dhabihu nchini Ukraine. Tumesimama na Ukraine tangu mwanzo. Nimekuwa nikizidisha ujumbe wangu wazi kwamba tunahitaji kuhakikisha Ukraine ina kile kinachohitajika kwa muda mrefu kama inavyohitajika kushinda vita hivi dhidi ya Putin. Alikataa kusema kama alikatishwa tamaa kwamba taarifa ya pamoja ya G20 ilipunguza uungwaji mkono kwa Ukraine. Badala yake, waziri mkuu huyo alisisitiza kwamba kauli ya viongozi wa G20 ilikuwa wazi kabisa juu ya katiba ya Umoja wa Mataifa na uhuru wa uadilifu wa eneo la Ukraine. Hata hivyo, awali alielezea kauli kama hiyo ya viongozi kama ya kukatisha tamaa juu ya msimamo wake kuhusu vita vya Ukraine. Lakini zaidi, Bwana Keir Starmer anaamini kwamba maneno yaliyotolewa na rais wa Urusi Vladimir Putin ni mengi, lakini hakuweza kufanya lolote zaidi tu akileta vitisho kwa teka ulimwengu. Lakini pia kwa upande wa Matthew Miller, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Marekani, amesema tangu kuanza kwa vita vyake vya uchokozi dhidi ya Ukraine, Urusi ilijaribu kuwalazimisha watu na kuwatia hofu wa Ukraine na watu wengine katika ulimwengu, lakini pia kupitia matamshi na mienendo kuhusu matumizi ya silaha za kinyuklia kama njia isiyowajibika. Lakini hadi wakati huu hatujaona nyuklia yoyote iliyotumika zaidi ya vitisho, lakini pia zaidi ya kueleza kwamba wana nguvu za kuweza kuwatisha watu wakubwa ama nchi kubwa kama vile Marekani na mataifa mengine ya magharibi katika muungano wa NATO. Mtazamaji wa The World News, hayo ni maneno ya viongozi kutoka nchini Marekani pamoja na Uingereza. Wanaona kwamba Vladimir Putin amekuwa mtu wa kutoa maneno bila vitendo na wanaamini hawezi kurusha makombora ya nyuklia kwa taifa lolote. Kwa hivyo tuendelee kusubiri. Je, kauli zao zitakuwa sawa? Zitakuwa ziko sawa au Vladimir Putin ataonyesha kwamba yeye ana uwezo wa kutumia silaha hizo, isipokuwa tu alikuwa akionya tu kwa mdomo, na tusubiri wakati huu aliposaini sera mpya ya matumizi ya nyuklia ya Urusi. Basi mtazamaji, na pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Kubwa tu ambalo tunalo wakati huu ni juu ya kile kilichotokea nchini Urusi baada ya kurushiwa makombora ya masafa marefu ya ballistic ya ATACMS yaliyotoka nchini Marekani baada ya Rais Joe Biden anayemaliza muda wake kuruhusu Ukraine kuyatumia makombora hayo, na makombora hayo kiuhalisia yamepiga katika ardhi ya Urusi katika mkoa wa Bryansk na kusababisha madhara madogo kama ilivyoelezwa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Endelea kuwa nasi wakati wote, utayafahamu haya kupitia The World News.